Tayari milango zimefunguliwa na kamisheni ya uchaguzi kwa mwanzo wa kampeni kwa makandideti wote, bunge wa taifa, bunge wa majimbo, kwa presidenti. Milango zilifunguliwa naye mwenyewe presidenti wa kamisheni ya uchaguzi Corneille Nangaa. Yamegunduliwa haya ni mpango wa Didier Reynders kulingana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo urafiki kati ya DRC na nchi la Ubelgiji umeendelea kuharibika, na hiyo ni kutokana kabisa na Didier Reynders. Haya ni maandiko yaliandika na Colette Braeckman katika uandishi wake Journal Le Soir, kama imeitwa kwa lugha la Kimombo, urefu wa mahabari. Karibuni, tuko wengi, muko wengi, tumewashukuru kwani mko wengi kwa kufuata taarifa za habari katika lugha bora na tukufu la Kiswahili, lugha la malaika, lugha la wanyenyekezi. Amjambo nyumbani kwenu na karibuni tena. Habari tutazifungua na habari zenye kuhusika na mlango wa mwanzo wa kampeni iliyofunguliwa jana magharibi ama usiku kati, naye presidenti wa kamisheni ya uchaguzi Corneille Nangaa ambaye ameweza kutoa mwito kwa hao makandideti wote kwa muda picha yoyote imeruhusiwa kwa kuweza kutimizwa ili aweze akaitisha kabisa wapendanao wake kwa kuweza kumchagua ili awe kama mbunge wa taifa ama presidenti. Fatini. Wa mwanzo wa kampeni kwake presidenti wa kamisheni ya uchaguzi mbele ya makandideti mbalimbali kwenye baraza la bunge, Corneille Nangaa ameendelea kutoa mwito kwa makandideti kila mtu kujitayarisha kwa uchaguzi tarehe 23 mwezi wa Desemba wa mwaka huu tunao. Ahakikishia tena ya kama vyombo vya kura vimeendelea kutumwa katika jimbo zote za DRC kwa kuheshimisha kura lifanyikwe kupitia hivyo vyombo na popote patakuwepo ofisi ya kamisheni ya uchaguzi. Amewaonesha pia tena ya kama na kuwatolea mwito kwa wasiasa wote, hasa zaidi makandideti kwa uchaguzi, ya kama itabidi waheshimu taratibu wa sheria la uchaguzi nyakati ya kampeni lafanyikwa. Amewaonesha pia ya kama itabidi kila mtu aweze akachagua na kutayarisha washuhuda wake ambao wataweza kumshuhudia kuhusu nukta zake katika ofisi mbalimbali za kura. Corneille Nangaa alifahamisha pia ya kama hakuna lolote litakalozuia uchaguzi uweze ukandaliwa hiyo tarehe 23 mwezi wa Desemba, kwani lolote ni tayari kwa kuweza kuandaa uchaguzi hiyo tarehe. Akiweza kufungua milango, aliweza kuwafasiria ya kama picha, video popote kandideti atakapopenda anaweza kuyawekwa, kwani muda na ruhusa lumetolewa kulingana na kampeni ya uchaguzi ambayo yameanzishwa kwetu. Ni kwa muda wa siku 30 ama mwezi mmoja ndipo haya kampeni yataweza kuandaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akionyesha pia tena ya kama kuzaliwa kwa Yesu uliosherekewa tarehe 25 Desemba, Wakongomani watasherehe na jina la presidenti wao mpya. Kulingana na hiyo, tumempokea hapo kwenye studio yetu Thierry Mukelekele aliye pia mfanya siasa mwanachama ya Anadeka, yupo ipo. Karibuni bwana Thierry.
Asante.
Mwanzo wa kampeni yameanzishwa, wingi wa makandideti, nafasi ni ndogo, yatapitikanaje?
Lakini kwa masiku hii tunaanza inakuwa masiku kidogo, na Basengezi alikuwa Lubumbashi, tuliongea naye na akatuelezea kwa wale weko napigania kule Lubumbashi, kiti moya watu 25 na watu hawana hela. Chama ama parti politique haiko facile mtu eko nenda kutafuta hela.
Kwa kuchaguliwa itabidi uwe na hela. Ha, sio akili na mtu.
Kampani italomba hela, hata una français mzuri, hata una nini, italomba hela juu ufike kwa wale wanapasha kuchagua. Watu wale tunekalaka nao kuma parti politique,
Hakuna namna ya kupiga miguu ukitembea kwa kuwaitisha, inabidi tuwe na hela uwe na
hata unatembea unaona muji kama Lubumbashi iko muji kabambi, inabidi tufikiri na tuone nani katikati yetu tunaweza kusukuma mbele. Unajua kunakuwa machakuzi ingine, kunakuwa ya municipal, kunakuwa ya urbain, kunakuwa na ya communal. Inabidi kusikue fujo tukamaliza le 23. Contestation inaweza kuwa ako ni kuona bwingi wa sisi wa kandidati na wengi hawana tena hela ya kupika kampani.
Ndio kusema wale ambao hawana hela waondoshe jina zao
Tujichange wakati hautaondosha jina, tujichange. Kama mimi nimeona kwa wakandidati wote tuko nao Lubumbashi, njo ile tunaongea.
nani ataachilia mwingine?
Mimi minasema mimi namwachia Bwana Floribert Konzi ule banaita FOFO Konzi. Wakandideti wengine waangalie, kuko makandideti ile inakuwa na hela zao pale Lubumbashi, hata hapa Kinshasa tunaona watu wale wanaweza kuwa na hela. Hata bwana Seti presidenti huyu candidate president anaandika kibarua ya kama Corneille Nangaa aache machakuzi ya le 23. Hapana, leo hatuwezi nashimamisha machakuzi. Kama naona bitu vinamvuruka, anejendeza kama ni ngambo ya opposition, kama ni ngambo yetu ya FCC, anejendeza kuungana na bwana Shadary, banapiga kampani.
Kandidenti, nikikufuata vizuri, kwa muda huo tunao raia wana ombi ya wale wenye kuwa na hela ama wana ombi ya wenye akili kwa kuweza kuongoza nchi la kesho ili liwe na maendeleo.
Akili kama mimi mitaongeza, kama mimi mitaongeza akili yangu kwa mtu ule eko na mali zake kidogo ya kuweza kufanya kampani.
Kama una akili hauna hela ndio kusema uachilie tu.
Hii kampani iko ya nguvu sana,
Kwa nini huyo mtu asikupe wewe ambao hauna hela, una akili akupe ili uweze
inakuwa kufanya calcul. Calcul inakuwa simple, inakuwa kidogo. Machakuzi ingine iko kwa hii machakuzi ya le 23 ninashinda manguvu zangu ya 2011 inaachana na nguvu za 2018, na Lubumbashi ya 2011 ya 2018, miaka 7 inapita, Lubumbashi imesha kuwa kabambi na watu wanakuwa nyingi.
Kweli watu wataachiliana, nani ataachia mwingine, nani ataitika kuunga mwingine, nani?
Siendi kupoteza, inabidi tunaongea. Mimi naongea na FOFO Konzi, tutamaliza kuongea leo, nikarudi taonesha mabazi ya kwangu, tumkamate FOFO Konzi mkono tuchofeshe na wengine.
Jambo hilo la baadhi limekuwa tatizo, kwani limekuwa likiwaingiza hata katika
Sinjo ile tunasema ikaleta fuyo mingi, contestation zitakuwa mingi.
Asante. Asante, tunakushukuru kabisa kwa kuitika mwaliko wetu katika habari zetu za leo. Tumekushukuru, asante.
Asante.
Habari zikikomea ufuatazo wapenzi, shoni ya kwamba milango ziliendelea kufunguliwa kweli kwenye muungano wa FCC, ambapo sai kwa wingi ziliwekwa tena, walipokelewa naye coordinator wa muungano wa FCC Néhémie Mwilanya Wilondja, ambalo akaribisha na kuweza kuwapangilia na kuweza kuwafasiria nusu kabisa historia la huo muungano iliyohusika kuungana pamoja kwa kutumika kwa maendeleo ya kukamilisha DRC. Fateni.
Gisi alivyotolewa mwito kwake kordonata wa muungano wa FCC, kiongozi wa ofisi la rais ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Néhémie Mwilanya aliweza kufasiria kwa ufungulivu wa hiyo milango tena ya muungano wa FCC iliyobaki hata yenye kufunguliwa ya kama kwa kuweka sahihi ama kusainia kwa kibarua cha muungano wa FCC kimehusika zaidi na kutumika pamoja kwa nia na shabaha ya maendeleo ya nchi letu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwafahamisha kama kulingana vision la rais ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange aliye kiongozi kiroho wa huo muungano wa FCC, pamoja wataendelea kuyaunga mkono ili Kongo iwe Kongo yenye kuendelea na Kongo yenye kuvikwa kila mara vazi mpya. Kwake koordinata wa muungano wa FCC, hawa wakongomani ambao wameweza kuishilia kwa kujiunga pamoja kuwa na msemo mmoja juu ya nchi DRC ili likamilishwe na liwe na uhuru gisi imetangiliwa na wababu wetu, akiwakumbusha ya kama muungano huo umeunga kila mwanasiasa, iwe ngambo la upinzani iwe hata ngambo la wingi wa uraisi, na ni zaidi kulingana na mapatano yaliyofanyika huko kwenye Umoja wa Afrika. Katika hao walioweka athari zao kumeonekana sura nyingi, ni kama vile bunge wa taifa Jolie Kenda, mmoja wa watoto wake Emery Patrice Lumumba na wengine wengine, tayari waungane ili wasindikize hiyo vision la Rais Joseph Kabila Kabange ya Kongo yenye kushimama daima na yenye kuendelea.
Tulipompigia simu pia moja mwenye kupatikana katika chama chake Vital Kamerhe, kulingana na Githi hakuna masikilizano na mapatano, magawanyiko yamekomea kuendelea kuonekana kati ya wapinzani, ambapo muda tunao hawana msimamo kamili. Hatufahamu wapinzani wameshunga kwa kumsindikiza nani, baadhi yake Martin Fayulu ambao ameungana na wachache na wengine wawili waliobaki wameungana na wanamna gani, wameshtarisha namna gani? Alitujibu hivyo, tumfate kwa njia ya simu.
Ndio tutashangaza dunia mzima. Mkubwa Vital Kamerhe na mkubwa Etienne Tshisekedi baishasikilizana na sisi wabazi wote tuko pamoja hapa. Dayo niko kusikia yetu ya UNC, tuko na bakadre wengine wa UDPS bote na babazi ya UDPS tuko nabo hapa, tulishaungana mkono, tunasema kama Kongo juu ende mbele, ifo bale bakwalu bawili Mkubwa Vital Kamerhe na Felix Tshisekedi bajitie pamoja na babazi wetu, tuangalie namna gani tunapasha kukamata hii pouvoir irudie ikuwe kwetu ku opposition. Hapa sitapana jibu sasa hivi, tuliwaambia wote wawili wasikilizane.
Ingawa yatawezekana, tutatakia kabisa mwanzo wa kampeni njema. Taarifa za habari zikikomea na likimalizika ni habari yenye kuhusika na nchi la Ubelgiji, ambapo ni kupitia maandiko yake Colette Braeckman, ambapo yashutumu kitendo kilichoendelea kufanyikwa naye Didier Reynders, ambapo urafiki kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi la Ubelgiji kama mjini Kinshasa pia Brussels yameendelea kunyonyokwa, kwani hakuna kabisa masikilizano, ni mgiza mtupu ndipo yameendelea. Na huyo ambaye alikuwa kwa chanzo ya hiyo yameonekana ni Didier Reynders, githi amefahamishwa katika maandiko yake Colette Braeckman na wafuataji wapenzi, ambapo ilikuwa kwenye maandiko ya Journal Le Soir akifahamisha ya kama huyo kabisa mchezo yenye kuchezwa naye katika kisiasa ya DRC kulingana hata na uongozi wa kiongozi wa nchi letu yamekuwa kabisa yakileta tatizo vikali kwa kuweza kuboresha urafiki kati ya hizi nchi mbili ama udiplomasia wa hizi nchi mbili, ila hilo kabisa limeendelea kushutumiwa kwani ni kitendo kilichogunduliwa katika upande wa Ubelgiji. Taarifa za habari katika dala ya Kiswahili tumalizia hapo, wafuataji wapenzi, na mlikuwa wengi kwa kutufuata, tunawashukuru. Ingawa mlitukuta nchi ya nafateni asi ufupi wa habari. Milango zimefunguliwa kwa makandidenti, lakini mpaka hapo kabisa yamefunguliwa na baridi, kwani barabarani hakuna lolote ambalo limeanza kuonekana huko kama limeanzishwa hiyo kampeni, ila presidenti wa kamisheni ya uchaguzi Corneille Nangaa amefungua hizo mlango na kuruhusu kila kandidenti kutimiza lolote ili aweze akatoa mwito kwa makandidenti wake ama kwa maraia. Habari tumewapasha pia kuhusu nchi la Ubelgiji, kuhusu maandiko yake mwandishi Colette Braeckman ambaye ameendelea wafuataji wapenzi kushutumu na maandiko katika maandiko yake vitendo vyenye kufanyikwa naye Didier Reynders kulingana gisi urafiki kati ya mji mkuu wa Kinshasa na nchi la Brussels yameendelea kuwa na giza mtupu, na haya yameonekana chanzo ni tabia iliyoonyeshwa naye Didier Reynders kulingana na nchi letu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mubaki vizuri nyumbani kwenu, acheni na Mungu awabariki.
L'actualité reste en continu sur le www.tele50.com.